Saizi ukiangalia what is happening in Twitter, the way Babu is being attacked, and he's being attacked by these very very good supporters of Sifuna. Ile vita anapigwa hapo, hata unaweza shangaa hata watu wa Ruto hawajampiga vita kama hiyo hii mwaka. So you just wonder what is the idea behind this. And if you think, because I can see some people wanafikiria that Babu ali outshine Sifuna akiwa Nyanza ama wakiwa Homa Bay. That is not the case. Because ukiangalia, there is one thing that yenye imekuwa very constant. Gari ya kwanza yenye inaongoza hizi rally zote, Sifuna amekuwa hapo mbele. And if Babu and Orengo wanted to sideline him, then wakati walikuwa wanaenda Homa Bay wangesema hii ni region yetu ya Luo Nyanza. Sasa wacha hapa tuweke Orengo, tuweke Babu hapa na tuweke Caroli Omondi hapa kwa hii gari. But in all these rallies, kitu moja imekuwa very constant ni the face of Sifuna as the head of Linda Mwananchi. Na as much as unaweza sema I want to be the party leader wa Linda Mwananchi, you are using that one to consolidate Luo Nyanza, because huwezi kuwa unaambia Luo Nyanza tokeni ODM penye mko na party leader, tokeni ODM penye mko na option ya maybe ya kupata deputy president, then you are going somewhere you don't know what you are going to get. First of all, you must give them that hope that you are going there as the party leader, tuna consolidate that zone. And another thing I must tell you, sisi watu wa Sifuna, because we are spending a lot of time, ama mnatumia a lot of time fighting the fellow principles instead of doing what is the rightful thing. Sifuna, when he started this journey, alifungua website lindamwananchi.com na akauliza kwani tuko wangapi? But you people, instead of mobilizing, muoneshe Sifuna that akona big support. You people mmenyamaza. That number ilisimamia 55,000. And Sifuna akiuliza mko wangapi, alikuwa anasema, actually ukiangalia the interviews alikuwa anafanya within that period, alikuwa anasema if mtanionyesha mko na numbers at least 1 million, then we can announce the presidency. To date, Sifuna bado hajasema is going for the presidency because bado hamjampatia that confidence that akona enough numbers in as much as he's getting a sizable support in Western Kenya. And you know, the votes of Western Kenya, you cannot bank on them fully because kuna vita zinakuanga hapo katikati ya sub-tribes and all that. So for you to galvanize that entire support, it's very hard. So the best bet Sifuna anaweza kuwa nayo for that presidential seat ama deputy presidential seat, it's when he has all these people behind him. When akona Babu nyuma yake, akona Orengo nyuma yake, and these other people. Because those are the only candidates unaweza sema they don't have any other candidate. If ukiangalia watu wa Kisii, hata kama wanasema sisi ndo Sifuna, hata wakisema Sifuna for president, deep down wanajua at the right time watarudi kwa Matiang'i, wakasupport Matiang'i. But Babu and Orengo, these are the only people at the right time they will still stand with Sifuna. And that's why Sifuna wakiwa Homa Bay, because I followed that entire rally yote, sikuenda this time round, but nilifuata yote. Alitoa speech kidogo sana, na in that speech aliongea maybe speech yote, the entire route haikufika maybe 5 minutes because waliongea kidogo sana because of the chaos. But alisema kuna watu wanajaribu sana kutuvunjanisha na kutuachanisha, but akasema hatutaachana. So I don't know why you, when you unasema you are a very good supporter of Sifuna, you are the diehard, you are the person who is supposed to be spreading his message. Unaingia kwa this cocoon ya kudanganywa na the moles who have been financed by Ruto to spread the same message ya kusema that Babu is akona wivu na Sifuna. You wonder akona wivu gani? Babu has already shelved his ambition, akasema, I'm not going for presidency this 2027, maybe in the future 2032. And even at that time, ndo announce, he will still have to consider the factors venye ziko. Sifuna ako wapi? Akina Ndindi Nyoro wako wapi? So this nini ya kufight Sifuna, kufight Babu because alisema Kalonzo anaweza hawezi, it's neither here nor there, because at the end of the day it will all melt down to that point, na lazima watakaa chini waseme umekuja na hizi numbers. Wakiamua ni Kalonzo tutasupport Kalonzo, wakiamua ni Sifuna tutasupport Sifuna. And kutisha Babu ati Waluhya hawatavotia Babu Nairobi, I think that one mnaenda overboard, because as it stands right now, saizi Waluhya wako na candidate anaitwa Sakaja, and if anything happens it's very easy for them kuruka Babu waseme twende kwa Sakaja. But even when you look at the other tribes which are big tribes, we have the Kikuyus, we have the Kambas, we have the Luhyas, and we have the Kisiis. Sometimes he can even be inclined kuanguka side yao because he can even get a better chance when he associates with them than when he associates with the Luhyas. But still amesimama na Sifuna na ako ready kusupport Sifuna. And akisema Sifuna ataenda one term because akiongea kwa media alisema juzi Babu ako ready kusupport Sifuna, but you cannot force Babu, you cannot arm twist Babu. Babu is a politician who has been here for a very long time and he is ready to go against that tide if you force him to. I submit.
I have been listening to the discussion here for some time now.
Hello. Listen, listen, listen.
I've been down here listening to what people have said.
Business wao muongee, wacha mimi niongee alafu takupa mic.
Now,
Hebu pea nini, pea Mkora
oh, okay, sawa Mkora, sawa, sawa.
Wacha niongee, wewe umeongea, umeongea nimekusikiza, wacha niongee.
Mkora chukua mic.
Let me talk.
Sawa, Mkora chukua mic.
Wacheni niwaambie kitu moja. Ninyi mko hapa msibebwe kama mafala. Well, some of you are acting like watu hawaelewi kisiasa na hawaelewi kitu yote. Very emotional, mnapiga kelele. Hii kitu ya kugawanyisha Linda Mwananchi na Wajaluo, hii kitu imetoka kwa William Samoei Ruto, na kila mtu ambaye ako na akili ndio anajua. Fala tu ndo atapiga kelele aseme ni Gladys Wanga. This is not Gladys Wanga. This is William Ruto. Hii ndio siasa yake. Amesoma kutoka kwa skuli ya Moi, apiganishe Wajaluo na Waluhya. It's not about hata Linda Mwananchi. Linda Mwananchi is just the movement imekuja na Edwin Sifuna who is from Western. But the main reason ni kugawanisha hawa watu wawili. And you guys are falling for it. Na mimi nawaambiaga kila siku hapa, Wajaluo ni watu wetu, tutasimama nao mpaka mwisho. This excuse of taking out only Babu Owino, that's hiyo ni kugawanisha support ya Luo Nyanza. So that's why they're attacking. Wanasema Orengo na Babu. These are the supporters of real ODM. These are the supporters of Sifuna. Mtu anakuja hapa anashika mic anasema yeye ni mtu alinda mwananchi, lakini sitaki Babu ama sijui Orengo hajamdefend. Huyo si mtu alinda mwananchi, na nawaambiaga kila siku, lakini akili zenu hamsikizagi, ni kama mnafutaka bangi. Somebody akichukua mic aanze kuattack Babu Owino ama Orengo ama anagawanisha watu walinda mwananchi na Nyanza, huyo sio mtu alinda mwananchi. Na nimewaambiaga kila siku, hamsikizagi. Nobody, these are government bloggers. Hawa ni watu wametoka kwa Itumbi. My brothers, pesa mingi sana imemwagwa hapa. Hata Sama anasema ex Twitter, even more money imepelekwa kule Twitter. Wale watu wanapiga kelele kule wanasema watu walinda mwananchi, sijui wanatukana Babu. Hao si watu walinda mwananchi. These are government bloggers and you're falling for them. Na makosa yenu mnawapatia platform, mnawapa
Sisi tumetusi Babu wapi?
hao ni watu wa siasa wa bloggers, si watu wa Sifuna. Sisi watu wa Sifuna tuko hapa tunamsapotiki kila siku. So G6 huyu ni supporter wa Sifuna. Watu ambao wanalipwa pesa, ngoja nimalize, niwaambie ukweli. Watu wanalipwa pesa mingi sana my brothers. Kenya watu wako na shida saizi. Hapa kwa hii platform tumekaa saizi, 70% ni bloggers wako hapa. Hapa we are very few, maybe 15 ndo tuko watu real people ambao tunaongelea siasa vizuri kutoka kwa roho. Hawa watu wengine ni watu wanalipwa, wanakuja hapa wanapewa script ya kuandika kila siku, na saa hizi wanafurahi sana vile wanatugawanisha. Mimi nikikuwa na platform, ukichukua microphone useme mimi ni Sifuna lakini sitaki hii sijui nani, mimi nakudrop na nakublock. And that is more than what you are supposed to do. Enda kwa group za Gachagua uone kama utaleta mchezo kuhusu Gachagua. Utatolewa mbio hapo hapo. Gachagua amekosana na amesema Ndindi Nyoro ni goal. Umeona watu wa Gachagua wakipigana? They listen to their leader. Sisi Sifuna ametuambia kitu. Mbona nyinyi mnakuja hapa na maadvice? Who are you to advise Sifuna? Sifuna hajatuambia kitu yote, hajaongea. Mnakuja hapa mnapiga tu kelele. Babu Owino sijui nini, inakuhusu nini wewe? Wewe just trust Sifuna. He's our leader. We should listen to him. We want him to be the next president. Listen to Edwin Sifuna. Ngoja Edwin Sifuna akiongea akisema huyu mtu simtaki, then we have the right to attack him.
We, Ruto wawe.
Before that, ngoja, before mtu aongee kuhusu Edwin Sifuna, we have to listen to Edwin Sifuna.
Kwani wewe ni advisor wa Edwin Sifuna? Edwin Sifuna anakulipaga pesa kama advisor? Ukuje kutuambia kila siku vile tutafanya. Wewe ni kama wewe ni government blogger, usipandishwe platform. Ati mimi napenda Sifuna lakini ndio nini? Why are you putting lakini? You support him either or go. We are not going to allow this thing. Wakati Linda Mwananchi imeatakiwa Homa Bay 4 weeks ago, Orengo aliatakiwa na watu tatu wake wakauliwa. Three of his people they were killed. Watu wa Linda Mwananchi walikuwa na Orengo. Sifuna was not there. Alafu unakuja una accuse Orengo hapa tena. His people died, his bodyguards waliuliwa akienda Homa Bay. Hii kitu yote imetoka kwa William Ruto na watu wa Itumbi wanapewa pesa hapa. Wewe ukisikia mtu anaongea kuhusu Sifuna, sijui toa Babu, sijui hiyo, mwambie wewe si kazi yako, kwani wewe ni advisor? Kwenda huko, wewe unafanya nini kuhusu Sifuna? Unamchangia pesa? Are you doing grassroots work? Are you selling him online? Kazi yetu ni kumuuza Sifuna. Hakuna haja kuja kusema tu, oh, sitaki huyu. Wewe kama Sifuna, kwani hana akili? Ako na advisors, he has billionaires by his sides. Watu wamesoma, watu wamesoma.
Mkora, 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 sikiza, Mkora, sikiza,
Wewe ni ngoja, acha nimalize. Wewe ni nani unakuja kutuambia kila siku hapa hatukubali sijui Wajaluo, hatutaki sijui watu gani?
Mkora, sikiza, Mkora, sikiza. Wewe unapiga upande moja, hautaki kukupiga upande mwingine.
Haituhusu sisi.
Mkora, Mkora, ongea kitu, Mkora, ongea kitu straight forward bwana.
Hakuna kupiga pande ingine. Wewe relax, wewe relax, wewe usikuje kugawanisha Wajaluo hapa na
Bwana, mimi ni Mluya,
Saa hii ona
siasa ya Ruto.
mimi my friend ni Mluya.
hiyo story tumemaliza, hiyo story tumemaliza.
Hatutaki siasa ya Ruto.
Sasa
Hapana,
Listen, ngoja nimalize.
tutafutie Sifuna kura.
Mkora bana, hutakuwa unakuja kusema
Niongee sasa. Unaona ukiwaambia ukweli vile wanakasirika.
Hapana. Nani?
hapana, hatutakubali Mkora,
You will know them by their actions
Hapa hatukuwa
hatuwezi
and how they are talking.
tunagombana.
kubali hiyo mchezo unaongea hiyo basi.
Cosma,
Saidie,
Listen,
Cosma tulia, Cosma tulia.
protect Sifuna.
Hapana, huyu jamaa anapiga upande
Osman,
Kugombana.
mmoja kama anatetea watu.
unasikia?
Si kupiga.
Nikiongea ukweli hawa watu
Ungekuwa ni sisi Western tumepiga,
Naona hakuna kupigana
wanakasirika.
waacha hiyo
saa hii.
You will know them by that.
maneno Mkora, ongea kitu,
Nani?
Kwa Mkora ako
piga upande piga upande.
Ngoja, relax.
sawa.
Hapana, hapana, hiyo hatutakubali.
Ngoja, unaona?
Mimi nitabaki kuwa Mluya. Wacha nikwambie ukweli, hatutakubali, hatutakubali.
Ngoja bwana, wewe kuwa Mluya kwako, sisi watu wa Linda Mwananchi si ati hatuna mambo ya Uluya hapa. Sisi tuko kwa Linda Mwananchi, chama Edwin Sifuna.
Wacha bana, hatuwezi kubaliana haya maneno, hatuwezi kubaliana.
Morgan, please.
Tulieni bwana. Ona.
Morgan, watu kama wanafaa wa drop.
Hakuna Mkora, hakuna unaongea upande mwingine, uongelee makosa mengine.
Cosma, Cosma, Cosma,
Wacha hiyo bana,
Cosma tulia
Ngoja,
ongea kitu, seme wote wote wana makosa.
kwanza. Cosma, hebu nisikie, tulia kwanza. Cosma,
si mumeona hata Simba ametoka kwa sababu ya hivyo.
Hakuna, siwezi tulia yenye nimevumilia yenye anaongea
wapi Cosma?
Sisi watu wa Linda Mwananchi
Cosma,
Mkora, tetea upande yote,
tunakubali such people.
Cosma, Cosma,
sema huku wote kuna makosa, lakini usiseme kuna watu wanapiga
This is why hata Simba ametoka. You are accepting
Cosma, Cosma,
wamepiga sosi tukanyamaza. O, Mkora,
usaliti
Cosma tulia,
sisi
kwa chama yetu.
Cosma,
watoto bwana, sisi
Wewe ngoja
Cosma.
si watoto.
niongee. Listen,
Wamekubali makosa ilifanyika bwana.
Hapana, hiyo kitu siwezi kukubali. Basi teremsha. Kama unaweza ongea hivi, unaongea upande moja, hatuwezi kubali, hatuwezi kubali.
wewe teremka bwana, wewe ngoja. Wewe relax.
Tumekubali mtaongea, Babu amefanya makosa, watu wamefanya, lakini wewe sema watu wa hiyo kitu hatuwezi kubali, hiyo hatutakubali.
Kiza bwana. Wewe wachana mambo ya Babu, wewe haikuhusu mambo ya Babu, wewe si advisor.
Hakuna advisor.
Kiza, Morgan, tuache tumute huyu jamaa ama ni drop.
Kwani basi kama ni advisor, wache Sifuna piga kura, wacheni ujinga bwana, hii mmeona.
Cosma, hebu tulia kwanza. Cosma, hebu tulia kwanza.
Hapana, hapana, hatuwezi kubali hiyo kitu ya ukora hiyo, hatuwezi kubali, hatuwezi kubali,
Hapa saa hii hapana, saa hii na hapa kama ni kupigana, mi nitaangusha hii
hatuwezi kubali.
Yako hiyo.
live saa hii.
Wewe Cosma, wewe ndio uko na shida wewe.
Wewe uko na shida Cosma.
Mute,
Eh.
Listen,
Nitaangusha live hii live si mimi sijafungua live ya
Morgan,
Wewe kama ututaki hapa utuambie, usitutishie tishie na kuangusha live.
kuja we. Mimi sijafungua live ya kuja kugombana hapa tafadhali.
Morgan, angusha watu ambao
Na
Sijafungua live.
wanaharibia Sifuna.
moderators wako waache kumute watu. Live si zao, pia wakafungue live zao huko, nonsense.
Watu wamekuja kuongea hapa, si kugombana hapa, mmekuja kuongea
Wewe ndiye kwanza, wewe Edith, wewe ndiye
wacheni ni land.
na nitaangusha hii live.
Let me land. Let me land.
mute kwanza, hapo mtu nyamaza.
Mkora, don't land.
Kiza.
We hapa si kusomeana, mmekuja kuongea muelewane, si kugombana mara kunini, ni kuongea muelewane.
Sasa mimi ndugu yangu, mimi na attack William Ruto kwa sababu anaharibu Linda Mwananchi, alafu watu wanakuja kunikasirikia. Hiyo inaonyesha kwamba watu hawa support Sifuna kwa roho na movement yake.
Kwa nini?
Watu labda wamelipwa na Ruto, wamelipwa na Ruto na wanakuja kudefend Ruto. Mimi hapa nawaambia ukweli, hii vita
Hakuna, hapana, Mkora, Mkora, hiyo sitakunyamaza. Tukubaliane yenye ifanyika Homa Bay ni mbaya, tukubali.
Sawa, tafadhali.
Utapewa mic jamani, hizi ni
Hakuna kitu kama hiyo,
wache nimalize.
kelele.
hatutakubali, hatuwezi kubali.
Basi wewe enda utengeneze nini platform yako kwanza.
Cosma,
Wewe nakujua tangu kitambo
Wewe kwenda
Wewe enda bwana, enda
wewe.
ongelea mama yako huko, usini address
Cosma,
bwana.
bwana.
Wewe Cosmas, wewe.
Cosma tulia bwana, Cosma, Cosma, Cosma
Huyu ni mtu wa
Usiniletee ujinga bwana,
tulia,
Ruto huyu.
usini address kabisa.
Cosma, Cosma tulia, Cosma tulia,
Cosma, relax. Wewe, mimi naongelea Linda Mwananchi
Ruto.
Cosma urera bwana, loko kubana makuwa manji tulia, Cosma urera kwanza tulia.
na mimi nakuambia kitu moja hapa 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 bloggers, alafu
Umefukulia bana, wakufukulia bana, wakufukulia bana.
Ah, Cosma urera, tulia Cosma, mkwaka urera, tulia kwanza kidogo Cosma.
Cosma, Cosma, wewe hatukusikizi sisi, tunasikiza Sifuna.
Hmm?
Sifuna hajasema Babu ni mbaya.
Kama msikize Sifuna, ambia Sifuna fungua platform.
Kwa nini tukusikize wewe? Who are you? Wewe ni nani?
Wacheni mchezo, hatutakubali. Mute, mtu mwingine achukue mic kwanza.
Wewe ni nani tukusikize wewe?
Cosma,
Mute kwanza, mtu mwingine achukue mic.
Wewe umelipwa pesa unakuja hapa kutusumbua.
Cosma,
Mkora, mute mkora kwanza, mtu mwingine achukue mic.
Wewe ni mtu wa Gachagua.
Kwani
Wewe supporter wa Gachagua.
Tunawajua.
mlifanyana nini na Mkora tena?
Kwa nini unakuja kudefend?
Cosma,
Hakuna, si mimi na Mkora anaongea, watu wanatukana Sifuna.
Cosma, tunakujua wewe, yani you are
360 ameuliza nani ametukana Sifuna?
Okay, Cosma,
not even supporting Sifuna.
Nani ametukana President?
hatukatai.
Wewe
tulia.
Mkora amesema basi
wacha
Nani ametukana?
haya, wacha
kudanganya hapa, tunakujua.
Nani ametukana Babu?
amalize alafu wewe useme
Cosma,
Nani
yako.
Feelings, wewe
ametukana Babu?
Cosma,
Atuambie nani ametukana Babu?
tunakujua platform yako wewe unasifu nani Gachagua.
Cosma,
Na mimi niko na platform.
Wenda kwa Gachagua.
Wacha kwambia bwana, usiniaddress bwana.
Wewe Cosma, wewe si mtu wa Gachagua, wewe si mtu wa Linda Mwananchi.
360 ameuliza, 360 ameuliza nani ametukana Babu?
Kwa nini unakuja kutusumbua sisi watu wa Linda Mwananchi hapa?
360 na ameuliza nani ametukana Babu, mtuambie. Wacheni mchezo bwana, kuambiana ukweli sasa hakuna kudanganyana hapa.
Wewe nakujua vizuri, wewe ni mtu wa Gachagua. Wacha kutuletea maneno hapa.
Nilivyoona nijua ni mama yangu umbwa wewe. Usini address bwana. Unanijua vizuri mimi ni mama yako.
Mtu ni wa Gachagua, huyu anakuja kuharibia Sifuna hapa.
Wewe Cosma, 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 hebu tulia.
Unasema na address mimi ni mama yako.
Cosma, hebu tulia.
Mimi si mama yako bwana.
Cosma, Cosma, ai, Cosma, Cosma urera bwana ndakamukuwa maji.
Mimi si mama yako, unanijua vizuri. Mimi ni mama yako. Mimi ni mama yako, unanijua vizuri.
Cosma ni shi.
Hakuna, wewe usinielezee ujinga bwana.
I even block you.
Mimi ni mama yako, unanijua vizuri.
Cosma,
Unanijua vizuri mimi ni mama yako.
What?
Cosma,
Si unaona sasa wanakuja kuharibu platform zetu alafu mnawakubalia Martin Morgan.
Ujinga kabisa.
Wewe Morgan pia una makosa. Such people you have to drop them. Usiwabambeleze. Hawa ndio watu wanakuja kuharibu Linda Mwananchi. Sisi tunauza Sifuna hapa, tunauza kura zake, tunataka
Hiyo kanyumba ndogo hiyo.
Cosma, hebu tulie bwana, acha mambo ya matusi
achukue Nyanza. Huyu anakasirika. Kwa nini
Niweke mbele ya hiyo mlango.
hapa.
anakasirika? Yeye ni supporter wa Gachagua. Kwa nini inamuhusu mambo ya Linda Mwananchi? Why is he interfering? Sioni mtu supporter wa Gachagua. Achana na sisi, tupange pango zetu. Sisi tunasema Edwin Sifuna, we are listen to him. Ile kitu atatuambia ndo tutafuata. We are not going to listen to advisors of TikTokers here. Watu ambayo wanakuja wanajifanya wanapatiana advice. Hakuna mtu amekuuliza advice. Mtu amekuuliza tu tafutia Edwin Sifuna kura na tafutia Edwin supporter na muuze.
Wewe kwani wewe ni nani bwana? Sifuna ni ndugu yetu.
Listen bwana, wewe mimi ni tutafungua platform watu kama nyinyi hata mtaongea.
Sifuna ni ndugu yetu bwana. Hatutakubali mnaanza kuleta mchezo, mmeficha mambo ingine ndani
Cosma,
You will not even talk.
huko ati ametukana Babu.
Cosma bwana, tutulie Cosma bwana. Acha Mkora amalizie, acha Mkora amalizie,
Hapana, sitaki hiyo maneno bwana, sitaki hiyo maneno.
Sasa na hii ni mambo gani inaendelea
alafu utajua utasikika.
Mkora anapiga upande mmoja, 360 amemuuliza nani
Morgan hapa?
Hapana.
anatukana Babu? Atuambie nani ametukana Babu.
Cosma ni mtu wa Gachagua.
Wewe achana na mambo ya Babu,
Ni mtu aende kwa
Usituambie maneno ya
mambo ya Babu
Gachagua.
Sasa
Platform za Gachagua ni
kwani Gachagua si Mkenya?
ah,
nyingi, aende huko.
Kwani Gachagua si Mkenya?
siende kwa DCP kule, kwani anatukujia hapa?
Wacha ujinga wewe.
Cosma,
Mutini, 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 mutini nyinyi, mutini ma mic zenu.
hebu Ria, Ria, hebu chukua.
Mute, mutini mic. Na mpandishe Mkora. Mbona mmemshukisha? Pandisheni Mkora.
Nani ameangusha Mkora tena?
Sisi pandisheni Mkora.
Hiyo mchezo nitatoa moderator.
Na mnyamaze, na mnyamaze.
Mkora is the true supporter. Mkora is the true supporter wa Sifuna. Wachana na hao watu eti Cosma.
Mkora mbona ameanguka?
Cosma mtu mwenye anasupport Gachagua anakuja hapa kuharibia Sifuna kwa nini?
We nyamaza, we nani mtu ya tuta, mnyamaza. Nyamaza, ni mtu ya tuta, mnyamaza.
Mkora ako wapi?
We ni mtu ya tuta kwanza, nyamaza. Tulia kwanza, pandisha nani, pandisha Mkora.
Mkora mwenyewe simuoni hapa.
Mkora is coming back. Mimi nimekaa hapa nikisikiza.
Rudisheni Mkora. Na Morgan, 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 nyamazeni kwanza.
Ngoja kidogo. Morgan, Okay.
Morgan, tulieni tu kwanza.
Morgan, tafadhali wewe ndiye na wewe hii platform ni yako.
Mutini, mutini,
No, we cannot.
Nyinyi ndio mmeanza mambo ya kugombana, hii ndio shida, hii ndio mmeleta hii shida.
mutini.
Tunaongea vizuri, baadaye mnaleta maneno.
Wacheni kelele.
Sasa tunaenda wapi?
Wacheni kelele.
Hii ndio kutafutia Sifuna kura.
Let me tell you guys. Let me tell you guys.
Morgan
Sisi hatu nyamaza, wewe ni mtu ya tuta, mtulia kwanza, mute mic.
ni mtu wa tuta, angalia profile yangu wewe, hata kuna hauna hata video yoyote ya Sifuna unasifu Sifuna wewe.
Mtu akiongea mwachana asubmit amalize.
Angalia my profile uone mimi kati yangu na wewe, wewe ni nani mtu wa Ruto?
Nyamaza, funga kinywa, funga kinywa.
Ajisigisi
Wewe ndio wa Ruto.
Aya, nyamaza.
huyu jamaa si wa tuta, huyu jamaa anakuanga wetu.
Okay.
Wewe
Usiseme ako tuta.
Okay, sawa basi nimeconfuse.
unaongea nini wewe? Wewe hata you have nothing on your profile. You are
Hapana, tulieni,
Kwani
not even supporting Sifuna.
mwache kugombana. Nani? Tulia kidogo, tulia Mkora malizia vile alikuwa anaongea.
sikia hii kunguru,
Mkora.
sikia huyu. Ria, ambie huyu.
Nyinyi mko na shida gani? You can't agree?
Si ambie huyu amute. Aya, mnipe mic 5 minutes.
Una tu direct hapa
Eh,
Hatutagombana hapa story ya Babu na mtu asijaribu ku unmute.
hawa watu sijui nani? Kwani hawa watu mlipewa nini nyinyi?
Mtu ajaribu ku unmute. Nyamazeni. Wacha niwaambie.
Hii pesa hey, eh.
Sisi sikiza wewe kwanza. Nyamaza kwanza we Morgan. So nyamaze kwanza tumalize.
Hapana, hii mambo ya kugombana hapa kwangu siwezi taka bwana.
Sisi hatuna shida na Babu Owino na
Cosma tulia, hebu Cosma utapewa mic.
hata unanyamazisha mpaka host.
unaona utatu drop ama utupatie time 5 minutes tuongee, tu submit tuache ama uta end live.
Mimi nitaangusha hii live, hii live ni yangu naweza angusha saa hii.
Ni sawa tu, ni sawa.
Hey.
Unajua ukituangusha pia umetusaidia.
Nikamruhusu akaendelea kuongea.
Sasa mnaongea ama mnagombana?
Kwa nini nisiongee?
Si muongee mmoja mmoja.
Nyinyi mnagombana, kila mtu
Mimi ndiye nilikuwa naongea, ndio Mkora akaendelea. So Say this.
Okay.
I'm a true supporter of Sifuna. Go to my profile and look at all my videos.
Wachana na profile.
I'm selling Sifuna.
All of us we are supporters of Sifuna apart from Jane.
Some of you
We endelea.
Listen, listen. You cannot come here, mnaanza kupiga watu, mnasema watu wa Babu watoke, Orengo atoke. Is that campaigning for Sifuna? That is not campaigning for Sifuna.
Kabisa. Ongea point yako
Eh, hao watu ni vichwa ngumu wake wasikiangi. Sijui ni pombe anakuja kama amekunywa ama ni aje.
And let us focus. Let us focus on how to make Sifuna president. Our main enemy is Kasongo, and all those people are supporting Kasongo. You cannot come here start fighting us. Wale ambao who are on the ground trying to ensure that Sifuna gets votes. You cannot come here and start lecturing us, trying to scatter the true supporters wa Sifuna. You look at these people you are trying to chase away, they have numbers. They are on the ground supporting people, Sifuna's ideas. And then you come here, from morning to evening, you are discussing supporters, true supporters wa Sifuna. Why? Yet mumeallow watu wa Gachagua kuja hapa, wanakuja na agenda za Gachagua so that waangushe Sifuna so that Gachagua aende juu.
Ni mama yako. Ulikuwa unataka tuongee, umbwa ni mama yako. Ni mama yako. Umbwa wewe.
Focus.
Wewe umenyamaza uongee point, unaongea ujinga umbwa wewe.
Wewe ndio umbwa, wewe ndio mbwa kabisa, wewe ng'ombe kabisa, bure kabisa.
Kasha wewe. Takataka wewe. Takataka, ambia mama yako. Nenda lala na mama yako umbwa wewe.
Wewe ndio ng'ombe kabisa.
Takataka wewe.
Nenda huko,
Tumekupea nafasi uongee na una point. Umbwa wewe.
go go and support Gachagua.
Takataka wewe.
Eh, sikia kwa TikTok. Watu wasema watupiganangi sisi.
Kwenda.
Nani?
Uze ni
Okay, please, members. Unajua we are honorable people.
Babu alisema Sifuna tosha.
Ukiacha hapo.
Wanapigana sasa. Babu alisema nani tosha?
Nani?
Eh, naita nani? Kalonzo.
Oh, huko alisema
Why heckling? Okay, business. Mimi nataka tumalize hii mchezo yenye watu wanasema bado
Sudungai.
Ande sana Sifuna hawa.
Sudungai, nipeko one minute.
Kichwa ngumu.
Kidogo tu.
Nipeko tu one minute.
Okay.
Unajua anataka aje? Anataka babu aseme Sifuna tosha.
Mimi nataka kuwaambia
Si ndio? Na unajua wao wameweka babu.
Asi amesema mara mingi Sifuna tosha.
Wamesema kwa nini hajasema Nyanza? Kwa nini alisema nani tosha Nyanza?
Alimention Kalonzo mbele ya Sifuna and we supporters of Sifuna
Alisema Kalonzo tosha Nyanza. Unanipata? Unajua babu yuko na mtihani kuliko hata Sifuna kwa sababu hapa Nairobi. Babu aseme Sifuna tosha, si ndio?
sijui ABCD, we don't want that.
Tunategemea kura Waluo.
Hatujafanya kitu kaa hiyo.
Kitu moja, si ndio?
So mtu asikuja hapa kuprofile akisema ati wao supporters wa Sifuna na tusi Orengo na Babu.
Wakisii watasema sio kuna Matiang'i. Wakamba watasema aje? Sio kuna Kalonzo.
Hatujatusi,
Alimention Sifuna, alimention pia Sifuna.
Lakini tutapoint mtu mmoja. Hii kitu hii yenyu.
Oh, sikiza the whole speech.
hatujatusi.
Niliona Merimu sana.
He mentioned So why are you saying ati alimention Kalonzo peke yake?
Our issue ilikuwa Babu akaendorse Sifuna mbele.
Easy.
Bora
Ali mention Sifuna also.
alisema our na business ameexplain hapa business, okay, business ameexplain hapa, some people were not here.
The meeting was you have to support United Opposition.
Unaona, some people Mkora, nipe time kidogo.
Alikuwa anamaanisha United Opposition.
Business ame explain hapa. If you are very keen and we, not to, we want to know the truth, let's follow up. Argument kurushina matusi itatusaidia. We want to know why Babu, we want to know that how business ame explain. We have to look it inside. Tuache kurushina maneno hapa tukisema ABCD. We.